Mpaka improvement imepatikana kwenye mitaa.
Unasema nini wewe? Unasema ni wasifikiriage si ni mafukara pia.
Ah, sisi fukara. So tu nyuma tena yenyewe ni tall boy. Na si Avon,
Eh, si Avon jamani.
ni ya Sony.
Na
Others umekuwaje mzee?
mimi nimekuwa fiti.
Mhm.
Kusukuma sukuma tu man, imekuwa long time
Tumekaa kaa kidogo.
since to record ya YouTube.
But imekuwa ni vitu ambazo tuwezi zuia. Kwa mfano wewe haukuwa una feel fiti.
Mimi sitaki kusema mengi, hiyo itakuwa ya nini, ya the next nini session.
Usiseme. Usiseme.
And
Others leo nataka tudeal na kitu ambayo kwa tumeongelea pale live siku fulani ambao ni erectile dysfunction na inakuja vipi. Hii tuna take around 10 to 15, hata 10 minutes tumalize, si refu.
Itakuwa juu niko recap tu, msee alikuwa attentive kwa ile darasa ingine, sioni kama ni vitu tutarudia rudia sana.
Sasa unaweza anza na erectile dysfunction, utuambie ni nini mtoto wetu?
Kwa kimombo yani wenye wana define ni inability
Wanasema ni inability gain an erection na pia ku withhold, hauwezi kaa nayo.
to gain, ama ukigain hauwezi kaa sana. Tulisema
Yani gain and withhold.
upande wa satisfaction hapo, labda pande ya partner sasa
Hayo ni hiyo partner tu mwenyewe akuhurumia.
akwambie ai, hapa naye kidogo
You can do better, my love.
akuendagi hivyo.
You can do better, my love.
I've been to many places and they don't do it like that.
Wakiniambia I've been to many places, hiyo ni ngori mzee. Ukisema hivyo naambia hapana, hata kama niko na hii kitu kwa hivyo.
Mwambia cut, cut.
So ni ile kusema in simple term ni ile tunasemaga hauwezi mbao, na ukimbao hauwezi kaa nayo kama umembao.
Na ukimbao hawezi kaa for long.
So mbona mtu anapata ED ama nani wanaweza wako risk kupata ED?
Risk factors. First of all,
Mimi nasema kwanza mtu ambaye ako na ugonjwa wa kisukari sukari hivi.
Na pale hypertension.
Hypertension inaweza cause.
Obesity.
Obesity iko pale ndani.
Pia kuumia.
Kuumia, either umeumia kwenye pelvic region umevunjika, ama umepata fracture kwenye
Kuvunjika unapata strain deadly deadly.
unavunja kiungo.
Na sisi aliamua.
La sisi alianza masali zingine ambazo hazina majina akavunja kiungo, so penile fracture kwenye najua kuna na nini inaweza vunjika, the penis can fracture, inaweza cause PID.
Na pia unapata kama kuna inaitwa aje hizi inaitagwa abnormalities genetic,
Za kuzaliwa hizo congenital.
congenital. Unapata kuna hiyo nyama huwa inakuaga hapo inaitagwa aje tunica nini, tunica something, but ni hiyo nyama yenye huwa ina stretch kinini, unapata maybe ulizaliwa ikiwa na tunica sikumbuki kitu kama hiyo nini, unapata maybe ulizaliwa ikiwa na scarring, haiwezi stretch.
Ni vaginalis ama ni nini? Albuginea, kitu kama hiyo. Nimesahau. Hey, yeah. Hiyo ni ulemavu mwingine mbaya, afadhali hata ya ulemavu wa mguu, lakini sinaweza undwa.
Inaweza undwa, lakini sasa unajua sasa shida ukizaliwa na hiyo scarring alafu ukienda kuundwa tena iongeze scar, na hapo inakuwa a bit tricky.
Afadhali ulemavu mwingine mtoto wetu. Alafu bado kuna hawa jamaa wa kusisimua misuli ambao wanatumia steroids.
Unapata unapiga tap tap pale, unajaza huku lakini huko chini kidogo
Unajidunga. By the wanasema over period ukitumia steroid inafanyanga low sperm count itokee kwa mwili yako, na pia makende ama the testis inakuwa kidogo.
Inakuwa kidogo, na si hizi steroids pekee za nini za kusisimua misuli, pia hizi zingine, hizi steroids hizi hizi medical, si unajua kuna yenye unatumia kama kitu ya kujijenga.
Yeah, steroid hizi za kina cortico hizo.
Unaona kama huwezi niambia ati Prednisolone utatumia ndio ianze kukujenga nini?
Hiyo haiwezi.
Haiwezi.
Ni kuna wajidunganga wengi, wajidunganga ni testosterone, wajidungaga na nini ingine. Kuna watu wajidunganga ni sijui mimi wajidunganga nini, wao wanajua. Unajua sasa mwenye kila mtu na nini yake.
Alafu unajua sasa juu, unajua tena ni juu, unajua mwili lazima ikuwa na balance. Unajuaga saa kama kwa mwanaume kunakuwa na estrogen, yes, but testosterone ndio iko juu.
Ndio.
So unaweza pata maybe umejidunga hiyo testosterone imekuwa so much,
Hai. Hakuna hiyo balance.
Hakuna hiyo balance. So kama hakuna balance hauwezi function vizuri.
Noma.
Ni noma sana.
Why would you risk that ndio upate misuli?
Alafu pia unapata pia alcoholism. Pia inaweza nini, drugs.
Drugs pia zote tu, alcoholism.
Smoke tobacco, kwa gonono pia. Obesity pia ni risk factor.
So na pia kuna ingine niliona walikuwa wanasema, unaona kuna hii dawa wajitanga blue pill, wenye wajamaa kama uko sawa, like you don't have erectile dysfunction au una shida ya kupata erection na kitu yoyote, and then uzoe hizi pills, at some point inafikanga pia inakuwa sasa uko dependent na huwezi perform bila hiyo stuff. So naweza sema pia ni cause. Yaani ukiweza sahau tu hiyo kitu juu kuna wakati ambao mchanganyiko unatoka pale kazini, unasahau. So ukisahau tena unaona unafika nyumbani Laziza amekungoja, anashangaa ni nini?
Anasema hizo mioto iko juu.
Unajua sasa sildenafil ikujagi mzuri. Ni kupika kupika, alafu sasa ashangaa ni nini, what's wrong?
Na pale ulishajiwekea a very high bar.
Bar uli set very high.
Very high, very high. Yani hapo 230.
But hapo unaweza jitetea useme ni meno. Useme meno inaniuma ama ka stress.
Sema leo leo niko na stress.
Inaweza. Sasa tumesema inaweza pata na hizo ni causes sasa.
Hizo ni causes na risk factors.
Na risk factors ziko pamoja. Sasa treatment, hii kitu ikuwagi kubwa by the way.
Si kubwa, si kitu kubwa.
Si kitu kubwa, ni very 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 shallow. Lakini sasa the kitu tunaweza sisitiza sana in terms of Kenyan context ndio tutibu at least ED. Ukiona uko nayo, enda uone urologist, hiyo ni number one. Number two, kama uko nayo pia mambo ya kujibaka wachana nayo. Tuache mambo ya kujibaka, that is masturbation. Tuachane na steroids, kujidunga kwenda za mazoezi. Haya, tukasema pia hii blue pill kama uko sawa wachana nayo.
Na pia stress inaweza cause.
Stress. So hizo vitu tano tukiweza avoid, I bet tunaweza manage sana hiyo. That is in Kenyan market.
Hiyo ED. ED. Na pia unaweza pata maybe kwa hiyo management, kwa management unajua kuna zile test maybe unaweza ambiwa ufanye. Unaweza ambia tu kidogo kidogo zenye yani ziko available in most of the juu kama tumesema si sukari inaweza cause, unaweza pimiwa sukari,
Yeah, in Kenya. HbA1c.
random blood sugar, HbA1c ni ya kuangalia the last 3 months.
3 months imekuwaje?
Haya, tutoke hapo, unaweza kuwa na infection, urinalysis.
Tuangalie pia urinalysis, iangalie iko aje.
Haya, unaweza kuwa prostate iko mbaya, ukifanyiwa PSA na unaweza pigwa ultrasound.
Fanyia PSA, ultrasound,
Haya, unaweza kuwa na hormonal imbalance, testosterone unaweza fanyiwa.
fanyia hormonal profile. Mwanaume,
I bet basically kuna kitu tumewacha kweli?
sisi ni werevu. Kama tumeacha kitu inaweza kuwa pia wenyewe wako na taabu.
Otherwise kwa madawa tulisema hatu nini.
Hizo tutaisema, but pia niliona lakini sasa ni America wenye wako na shida ya kuhiyo kwa nini kupata hizo nini blood vessel kufika kwa the penis ndio upate erection. Kuna kamashini kana pia wangu kanaitwa sijui whatever vacuum, kana create a vacuum, kanavuta. Sasa unaingiza tu kwa afya yako, kana kubaka
Mpaka asubuhi.
paka unapata hiyo erection. Sasa kama mnaanza shughuli saa 4, saa 3:30 ushatumwa kwa bedroom, usaanza so shughulika.
Usaa tumbo kwa bedroom, we shughulika kwanza, shughulika.
Baba boy, baba boy, shughulika tuweke hiyo kitu machine kwanza ifanye kazi yake, alafu after hapo nakuja.
Nikikuja. Ni kushughulika kwanza.
That iko hivyo.
So basically naona kama yani ilikuwa kitu very simple, very simple.
Tumemaliza idea. Ni very very simple. Mwenye ako na swali kuhusu hiyo ED pia anaweza rushia tu.
Ana comment tu hapo chini.
Na so tuliwaambia like we Jibu ama we reply to our inboxes. Yeah, tukikuwa master. Sasa tushaanza kuwa master bado. Bado hatuwezi kataa. Natumai tumemaliza erectile dysfunction.
Naona kama exactly 10 minutes.
Yaani nilisema ni kitu kidogo.
Yani piga shughuli mbio mbio mbio.
Yaani mtu time is money, wazungu washatuambia, you must keep it. Sasa tuingie segment ya pili ambapo inaweza chukua around 15 to 20 minutes.
15 to 20 minutes.
Tuone venye itakuwa.
Otherwise mzee.
Niambie mzee.
Sasa si pale upande wa kitu inaitwa social media, umeona bado hii stuff ya hawa si wa nini wa forex. Unajuaga hizi stuff za forex kweli?
Si ndio?
Si pale nimeona Sammy Boy na kijana anaitwa Kenyan Prince ati wanabishana yani.
Pesa ina kelele.
Wanabishana.
Pesa ina kelele lakini kama uko na pesa si huya si tuna watch tu. Unajua
Anasema ati sasa kama Sammy Boy ni Kenyan Prince alisema ataorder ni Mercedes GLE ama inaitwa aje?
Ishafika, ishafika.
Ishafika, ishafika. Kwani watu wanatoa wapi hizi pesa jamani?
Ni forex tu kweli mtoto wetu.
Jua jamani.
Yes, sasa shida unaweza ongea tena uambiwe wewe umaskini yako ndio inaongea. Sababu vitu kama inabidi tu tena kwa mpole mtoto wetu kwa sababu unajua huwezi jua kama ni ukweli ama ni clout, ndio the problem na Kenya. Huwezi jua kama ni ukweli ama ni clout. Juu mimi najua pesa haina kelele, sawa? Na kama unashindana na gari ni sawa, pesa zao. Sisi tuwezi sema kitu. Si fukara tunabaki tu.
Nakwambia. Na mtu ambaye ako na njaa huwezi complain sana mzee. Kama uko na njaa, kama uko na njaa mzee, lazima
Unasemaje? Sasa uta complain aje na kenye inakuanga nayo njaa, kenye inakuanga nayo sana ni hasira. Ukiwa njaa hasira inakuanga juu sana.
unaweza kuwa either na hasira ama huruma.
Huruma ama. Lakini sasa ni hasira. Juu hata mtu anaweza kufanyia kitu umpige kofi ingine ionekane kimataifa. Na ni njaa tu.
But hujaiona yani ukienda kwa nini, si kuna msemo inasema hakuna mtu ana nini anajua kucheza na mtoto kama mgeni mwenye ako njaa.
Mwanangu atakaa sina njaa na nimeona tu anapika mapochopocho huko, si lazima nicheze na yeye. Ama you must entertain.
Unasikia ati kuja nikuume masikio.
Kumbuke unaangalia ni kuku itatoka saa ngapi huko ndani. Kwanza ujue sasa saa hii, saa hii unajua kitambo ama ukienda ushago, kitchen inakuwaga nje ya nyumba huko, yani hujui nini inaendelea huko. Lakini sasa hizi nyumba zetu za one bedroom, hizi two bedroom, kitchen iko hapo kando, alafu siku hizi wanafanya open kitchen. Ushanipata?
Yaani ushaona mlo ikikuja,
Unasikia kwanza oven imelia ti, unajua bas, yu tayari ishamaliza.
muda umewadia.
Mlo umewadia. Si hapo mtoto anacheza unarushwa paka kama nonsense.
Baba,
Baba, mama, na mtoto ni mwerevu. Ako miezi ngapi? Ati mwaka. Ni mtoto ni mwerevu sana.
hata sijaiona mtu akiongea hivyo, sijaiona mtu akiongea hivyo.
Sasa upate tena host naye ni ngiri ashikanishi na muenjoy. Anachangia story anakuaga hivyo.
Anakuwaga hivyo.
Anakuwekea mnofu style nyingine jionekana.
Alafu unajifanya bado unacheza naye, unasema imekuja.
Imekuja. Sasa mtafaruku inatokeanga.
Na sikuwa njaa.
Mtafaruku tena inatokeanga. Unasema huku njaa na ukweli ulikuwa na dedi. Alafu sasa shida, unajua afadhali ile mwenyewe kama ni chapati ushakatiwa zako nne ama mbili umewekewa kwa sahani yako. Ile mbakazi inaekako pale, yani unarudi kwa sahani ama ugali wameweka pale central sasa. Unaona?
Yaani unajua nakata into quarters na maybe wamekuwekea tu nne.
Si ndio?
Yaani
Unapiga kuota ya mbili ya tatu unasikia na ulikuwa njaa.
unafanya hivi.
Na ulikuwa njaa.
Nipatilishie hizo chapati.
Na nipatilishi hizo chapati.
Nipatilishie.
Ushaenda kwa matajiri wewe? Mimi kuna siku nimeenda kwa tajiri. Unajua sasa sijui kama ni mimi ama ni maybe inaweza kuwa mimi ndio fala ama nini. Mimi kwa until then kijiko koroga chai na yako sukari ilikuwaga moja mzee. Sijui kama unaelewa. Ni mimi peke yangu ama pia
Unajua ufai kurudishia wenye umekoroga, urudishe tena kwa nini, kwa sukari.
Sasa nikuulize, acha nikuulize. Wewe unaishi, wewe ni bachelor. Back then wewe ni bachelor. Unaishi solo.
Sukari umeweka kwanza kwa mkebe ya toss. Sawa, toss iliisha, ukaosha vizuri na maji moto, ukaweka sukari yako pale. Sio kuna sukari kijiko tu, yani permanent. Haitoki ndani ya mkebe.
Iko ndani ya mkebe.
Ni hivi, unakoroga chai, inarudi tena kwa ile mkebe tu. Sukari kote ikienda kuisha ishakuwa imesha ferment pale, unasikia ni kama tayari kuna pombe pale ndani. Sasa ukienda kwa mgeni, mbona usifanye hivyo? Unajua?
Alafu unipate sasa mimi ni ule mwenye nakoroga, alafu lazima ni mwagilie kadogo hapa nifanye hivi.
Sasa mwanangu nilichota nikiweka, nikachota nikiweka, alafu ni tudogo kanakaa
Ni tudogo hivi.
Nikaa kama tatu koroga, nikasikia mtu amesema, "Ew. Ew.
Uncle doesn't know.
Uncle, why are you doing that?" Nikasema, kwani nimefanya ni makosa gani nimefanya hapa? But you see, you don't stir with the same spoon that you scoop with. Nilikunywa chai na hasira, bwana.
Sasa kuna kitu. Alafu unajua kila mtu kwa si hapo inakuwa dining.
Si ndio?
Yaani si kama hapa ati
Kwa matajiri lazima ukulie dining.
Si kama penye ati tumezoea ati unakulia penye huko, yani sitting una watch TV.
Na unajua sasa kama ni kama umebarikiwa. Ndio, kama wewe ni wa single jamani, unakulia kwenyewe, unaweza kulia tu kitchen ama unakulia kama umekalia Ama umekalia ndono, umekalia gas ndio msosi.
Hapo hapo gas ndio meza. Gas ndio Meza.
meza. Ndio.
Yaani unakwenda kuzikwenda.
Wewe, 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 wewe.
Bedhe nini za matajiri, nini za matajiri zinakuwa ngori.
Usiki tumeshaiendaga place ingine. So you see, mi ni mtu ambaye nimezoea afro. Yeah, nimeishi tu na nywele maisha yangu yote. So nikiwa job nachana inakaa neat, but kama siko job, fuck it, huwa sichani.
Unawachana nayo.
So kuna siku beshte yangu ameniita kwao, man. Mama akanijudge kutoka ni mwizi, man. Mmoja alisema, "Man, to make sure your friends do not steal our spoons." Ilinikasirisha, bro, alikuwa tumeendaga Alvash, man.
Ina mumutafute sana. Yani Mumusearch.
Make sure he does not steal our spoons. Ba matajiri hatukuange desperate hivyo, man.
Akitoka.
Tuwe tuibe kijiko, man, hatukuange desperate hivyo.
Mbona matajiri na nakwambia, unaona hawa maza wa kitambo hawakuwa na aibu kabisa.
Ah, anakuambia tu.
Hawakuwa na aibu. Wanakutell off. Yaani ukileta tu mabeshte wachafu wanakutell off.
Na wasikalie vitambaa zako. Je, kitambo ulikuwa nawekewa kuna vitambaa hata saa hii, hata saa hii nyumbani tukienda ushago.
Unapata
Kiti ni smart lakini kitambaa lazima ikue.
Kama nini, kama kuna wageni, kuna zile vitambaa huwa zinakaliwa na nini. First of all, kuna vitambaa zile zinakaliwa na watu wa kawaida. Time yenye kuna wageni,
Na vikombe zao, na ujue vitambaa zinaenda na vikombe pia.
Time yenye kuna wageni, vitambaa na vikombe zinaandamana, zinatolewa na tray. Hadi tray ulikuwa unaionaga time ya Christmas
Na get together.
Na get together.
Na tu hot dish twingine tulikuwa tu kitambo tumechorwa tu maua.
Twingi.
Nilikuja kujua ati saizi inaweza kuwa sufuria.
Kuna kale kadogo kadogo hivi.
Kadogo hivyo inaenda ikikuwa kubwa in ascending order. Lakini African
But hiyo time, Africans manze, yani hatuwezi ishi starehe. Tulikuwa tunasema starehe ni ya wageni.
Which is a very bad notion.
It's a very bad notion. Juu ulikuwa unapata hadi msee heri saa mwezi weka food kwa hot pot.
Mnaweka
Kama ni kawaida ni mnachemsha.
mnaweka aje?
Mnachemshia.
Na oven unajua hakuna. Haya, microwave si oven, au microwave hakuna.
Microwave hakuna.
Pale niende
Unakohoa hapo kama mbweha. Hakuna kubembeleza.
Na kama unajua back then gas, by the way, gas sasa ndio imekuwa like kila nyumba iko nayo.
Iko nayo kitambo.
Zamani mkienda sana ni stove. Mkienda sana. Hiyo sasa ndio umeharibika kijiji hata anawajua. Kwanza mzime nyumba yote inuke.
Yeah, na huko ilikuwa inajulikanaga kama nyinyi ni matajiri around, yani kitu ya kwanza stove mko nayo, mko na pan Ya chapati.
Ya chapati.
Yani kwenyu ndio mnaombwa. Alafu mko na kitu inaitwa solar.
Na Great Wall.
Na Great Wall. Yani pale hizo time mkitaka kuona nini NTV, unatoka nje.
Yani pale NTV ikuwa
Hiyo sasa si ndio zilikuwa zimeanza kukuja.
haikuwa Zamani pale ilikuwa tu KB Channel 1, KBC.
Channel 1.
But tuna Triple H amekuja.
Anamaliza shughuli yake, anaenda Tausi, Mama Kayai.
Alafu pia Bold and the Beautiful ni masaa ya kwenda kulala.
Inazimwa. Si ndio? Na inazimwa.
9 ikifika after news hivi, Bold and the Beautiful ikifika.
Na TV ingeona zaidi ya 1 hour, betri itaisha, mkalale. A good days.
Good day those ones, yani.
Yani discipline ikakuwa iko juu.
Yani iko juu, yani pale ni radio.
Management of resources.
Radio ndio ilikuwa nini?
Unajua ndio ilikuwa kila kitu sasa.
Ah. Hiyo time ndio, hiyo time bado Radio Mwananchi imekuja juzi.
Ah, imekuja juzi. Enzi hiyo ilikuwa ni back then ilikuwa KBC Channel 1.
Imekuja juzi.
Alafu mko na cassette.
English Service.
English, alafu mko na cassette.
Alafu mko na cassette, yani kazi ni hivi.
Kulikuwa na ingine ya inaitwa Jemimah Thiong'o.
Yesu pendo lako ni pendo la ajabu.
Ndio hiyo. Na ile ya akisema uendeshe muso, nani atakayezuia? Kwani yeye
Alafu tuingie kwa Emachichi. Wajamani. Hiyo ngoma ya Emachichi.
katika jina lake Yesu yeye ame unasema nini?
Unasema nini?
Na long ingine Bazenga. Sasa ulikuwa patanga ukishazungusha cassette ishe, unapendua tena unaweka, inaanza.
Na kama pia babako alikuwa mtu mjanja, ako na Kenny Rogers.
Ukipiga Kenny Rogers kwanza, wana kijiji namba 1 hawaelewi ni ya buda yako tu.
Hawaelewi kwanza. Ni waiguire.
Kenny Rogers akipasua mawimbi. Yeah? Eh? Alafu sasa amalize na Madilu.
Madilu.
Ai, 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 ai. Yaani anasikiza Madilu, unaona ni kufurahia, but
But hizo time zilikuwa, as in ilikuwaga enjoyable.
na nimegundua kwa sasa hizo mangoma ndio mimi nazienjoy sasa. Nimeenjoy kwa nini budangu alikuwa anazipenda, like zilikuwa soothing.
Juu unaona ngoma za kitambo ziko pia na ziko na different touch, that is.
Ziko na touch ingine.
But hizo time na kama ulikuwa Mkikuyu, yani kina Philip Kimani.
Amenifurahisha. Kimani shida yake alikuwa na wimbo, mbona wimbo tu zote ni za huzuni. Yaani Yesu wimbo ni ya kusifu Mungu, lakini sauti inakaa huruma tu. Lakini ulifurahisha Tia Machichi na nani Jemimah Thiong'o.
Machichi. Na hapo hapo ule artist mwenye your favorite Heze Dongo.
Heze Dongo alikuwa noma.
Alikuwa noma mzee.
Na hiyo kilemba yake bado ako, by the way.
Ako kwanza nilisikia, najua sasa alikuwa ameoa bibi wawili mzee.
Unasema nini?
Akona alipata bibi wa kwanza. Yule jamaa pia alikuwa hatari, anafunganya virago na hiyo trouser yake imefika hapa, ana left group.
Aje?
Anawacha kila kitu, ana left group, anaingia nyasi, yani habebi kitu.
Ana nyasi, anaingia nyasi mzima mzima hivyo.
Anaingia nyasi tu. Sasa hii bibi wa pili akamfanyia hivyo hivyo. Bibi wa pili sasa akakuwa mjanja. Unasikia anavaa vitu zake, anaenda anapiga show, anaenda anaimba hizo ngoma zake.
Inasema mimi na wewe basi ni mwili mmoja. I know I love you.
You.
Nakupenda. Ni hiyo.
Exactly.
Kama anaweza fanyia hivyo mwanaume ati juu yeye ni artist, anachukua nguo zake anaenda kutokea nazo ibada.
Hivi. Anatokea nazo sasa, anaenda anapiga nazo shughuli mzee.
Na watu wanamkubali.
Na nasikia wanamkubali, ati analipwa mzee. Ule naye alisema you will know me. You will know me.
Huyo anafaa anafaa kwanza aandike katiba, hata aende tusaidie tena delegates kuandika katiba, kwa sababu ametuzidi akili.
Ametuzidi akili kabisa kabisa.
Akili ametuzidi kabisa.
Ndio
Na Heze Dongo maoni yake ni yepi?
Hakuna saa hawezi jitokeza man. Sasa utajitokeza aje?
Ako nyasi bado.
Ako nyasi bado, si unajua amezoea.
Pwagu kapata pwaguzi. Yaani
Kumbe wa pili ndio ilikuwa kuwe lesson.
unajua maybe alikuwa alitoka nyasi kwa watatu saa hii. Sasa tunashangaa ni yule anafaa awe anafanana na wewe.
Wanasema huu nini wife yake pia.
Huyu ni mwakili.
Huyu ni mwakili.
Alisema lazima haso. Alisema lazima haso.
Akasema nguo zako si umeacha hapa na hazivaliwi na mtu. It is like this. We shall see.
Tutaonana.
We shall see.
Basi kwani, lakini lazima wafanane. Unajua sijui kwa nini mna watu wakiona wakae sana na pia wanafanana.
Mkikaa for long, sijui kama ni hiyo ku exchange.
Mna bodily fluids. Mnafanana man.
Mnafanana ajabu.
Yaani unakuwa hivi, unaweza pata maybe anamfanana. Hadi size.
Lakini ni mwerevu huyo.
Huyo nimemvulia kofia.
Hata mimi huyo. Bibi ya Hezedongo. Tunakaa hivi. Kumbuka hiyo story nyingi kwa niambia ati ukiwa mdogo venye buda wako akisota ama mamako akisota, sasa anaenda kukopa duka pale alikuwa anakurushia ngori. Anaandika list alafu
Nakupatia.
Naenda kwa Wasamu huko anakasirika bwana, hawezi nyima mtoto.
Anakasirika, anasema na mjue hamkopi tena huku, ni venye mmetuma mtoto.
Sasa buda yako hawezi tokea. Sionekana.
Ni venye mmetuma mtoto. Hamwezi kopa huku.
Sasa kutia msumari moto kwenye kidonda na kwa list bado anaweka Supermatch. Mnakopa mpaka Starehe. Tukatai kukopa unga ni sawa, lakini mpaka Starehe unakopa.
Lakini mpaka Starehe jamani, Na umeshindwa kulipa ya kwanza.
Juu buda yako alikuwa anaona nikienda pale stape andika sukari nusu, mchele, mafuta anaweka pale, alafu anamaliza na Supermatch.
Alafu anaficha, alikuwa anaficha Supermatch katikati.
Ya duka ananuka moto saa nyingine aje.
Ta imagine, just look, look, look.
Kwanza
Angalia hii page yote.
ujana na page kwanza. Sasa anaambia kijana yake hapo, "Toa mafuta hapo ya kupima. Toa unga umetoa?" Eh, hapana.
Hapana, hapana.
Mpaka Supermatch.
Enda umwambie simpatii hiyo Supermatch. Vitu za kukula nitapatia.
Kisu sasa buda wako akinyimwa Supermatch pia anaongea mbaya. Kwa dhani duka ni hiyo tu. Nadhani hiyo ni duka peke yake.
Na shida ilikuwaga kama ni kavillage kama kaduka ni moja mzee.
Au sasa babako nitasema tumemnunulia akafungua duka kubwa. Tumemnunulia paka
Tumemchangia juzi.
Wacha kushaga, tumenunua hapo tu. Paka duka imekuwa kubwa, ameanza maligo. Ajui tunaweza hama, washanga unahema uende wapi? Ndio fukara.
Na hapo uende wapi? By the way, hiyo ni life ya kitambo ilikuwa nini? Na ujue hiyo time kwa vile ungeingia nyasi, kama umekopa umekopa man.
Unaingia nyasi aje?
Huwezi ingia nyasi.
Na ukiingia nyasi
Juu ulikuwa unapata maybe duka iko situated mahali penye kila mtu, kila village lazima upitie hapo.
wacha atakupita, wacha atakupita. Unajua huku town ndio mnaona chief kama mtu wa kawaida. Huko chief ni serikali.
Huko
Chief huko ni serikali sasa, achana huku.
Ukiitwa kwa chief ni kama uko na nini kwa koti.
Kwanza alikuwa anakuambia huyu mwenye duka anakuja, wanilipa, ukutane kwa chief. Babako akisikia hivyo mzee kwanza ni hivi. Anasema sasa mambo ya chief inaingilia.
Nitakutafutia.
Nitakutafutia nipe siku mbili.
Eh, nipe siku 2 surely.
Siku mbili kisha unaona chief kwanza sana kuja kupatia onyo mwenyewe. Buda kwa afadhali auze kondoo alipe ile deni.
Ama ampatie tu hiyo kondoo. Unajua pia unaweza pata maybe watu wenye wako na pesa hiyo mtaa, maybe ni mwalimu mmoja na huo chief na mwenye duka.
Alafu pia wenye wako na pesa hiyo enzi pia ni polisi.
Na pia unajua tena polisi huko unawapataga huko. Sijui mbona walikuwa na postiagwa mbali.
Eh, ama wanaishi nini? Sasa unajua bibi ya polisi, sasa unajua pale ni kwa polisi ama pale kwa jeshi.
But huko unapata ati huo polisi ako around every time alikuwaga nje. So majorly wenye walikuwa around ni kama mtu kama chief, nini mwalimu na huyo mwenye duka. Yani
Hao ndio mabwenyenye wa town.
hao ndio mabwenyenye wa hiyo town, yani.
Wa town, Yani ni noma.
But nini, but hizo enzi pia zilikuwaga fiti. Unapata hadi ukitumwa duka, mwenye duka lazima akuinterrogate. Juu anajua madhi yako anaweza kuja hapo kusema na baba Dejan una promote wizi kwa hii nini? Una promote wizi kwa hii village, eh? Unaweza uzia aje mtoto nini soda mbili akunyia hapa, soda mbili, Hata mwenyewe ujifikiri.
Hata mwenyewe ujifikiri.
Switi za 50 unauzia aje mtoto switi za 50?
Umesema nakumbuka kuna ninja yangu iliibanga thao. Sawa.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa Wafula, alikuwa na duka hapo. So Wafula jamaa akatuenda akatubaia wote, kila mtu ngumu na juice cola. Si juice, ile juice cola ya kulamba.
Juice cola ya kulamba,
Unajua sisi ni watoi tufikiri. Ngumu juice cola, ngumu juice cola.
Juice cola, eh.
Ngumu juice cola, akapeana thao. But hata hapo naweza la huyo madhe
Oh, madhe pia hapo
Wafula madhe huyu kijana alikuja sana uliza Wafula. Wewe tunaona kichwa kubwa hizi fikiria mtoto hiyo pesa ametoa wapi na ananunua hizi vitu kwa nini? Ati oh, ndio sasa umekuja ukasema hiyo kitu ndio hata imenihit sasa. Ndio imenihit sasa hii. Na by the way, mbona akanunua juice cola? Alafu unajua kwa hiyo alitoa do ngapi? Alitoa sijui ni 35 bob.
Imagine.
Sasa namuuliza hata wewe, huwezi jiambia huyu mtu hii ni kuiba ameiba.
Huwezi jiambia,
Ati oh, ati ndio imenihit sasa hata pole lakini mimi niko biashara lakini pole.
Sikuwa najua,
Sita promote hizi next time lakini pole.
Sasa ndio ulikuwa unapataga sasa lazima shopkeeper pia ange interrogate watoto. Otherwise juu anajua hizo do zinaweza kujua anytime.
Sasa lazima na ukiwa mtoto muoga tena utatoroka uache pesa.
Unajua atakuuliza ati alikwambia nani amekutuma? Ni mam amekwambia aje? Ati upatiwe switi za 50 zote, enda ukuje na yeye.
Nasema na pesa yako unaweza kuja naye kweli?
Unapotea. Alafu ulikuwa unapata pia au si unajua kuna kaloko shop, si kuna kaloko shop na alafu kuna shopping center maybe iko mbali.
Shopping center inaendangwa Sunday.
Sasa shopping center sasa unapata huyu msee ananungunika, anasema yani Sunday hamwezi nunua hapa,
Kukopa ndio hapa.
Kukopa ni hapa.
Lakini Sunday
Sunday mnaenda huko.
tutakutana.
Nasikia mtu yeye amesema ni venye wewe hunaga mkate sliced.
Juu duka ya ushago pia naye ilikuwa tuna vitu necessary. Vitu iko na vitu, unaona duka ya ushago iko na vitu very very straight to the point.
Hakuna ati kunini.
Hakuna luxury pale.
Hakuna luxury.
Pale kuna unga, chumvi, majani chai, mafuta ya kupima ile ya solid.
Chumvi, majani chai, yani nini ingine, mafuta ya kupima,
Hiyo ni mafuta ya kupima.
Na mafuta ya nini, ya stove, Na ya kujipaka na ya stove.
Ya kujipaka. Actually si ya kujipaka, ni ya kukamua.
Na ya stove.
Ni ya stove. Na sabuni, na Omo.
Otherwise na sabuni,
Tosha. Mambo ya luxury ati sijui Ringos.
Sijui vitu kama hizo ati Ringo ilikuwaga hata Haiko.
Hiyo sasa ni uongo. Haiko hiyo wakati. But sasa hizi ni hivyo hivyo tu. Sasa hakuna. Straight to the point. Kila mwambie tunataka spaghetti na kuuliza sasa hata wewe spaghetti unaweka ya nini? Mkate tawe.
Mkate anasema ati wewe uuzagi mkate slice. Mama alisema yako hawezagi kugawanya vizuri.
Na inakaa sana.
But hizo enzi pia, as in life was good. Hizo time.
Hata ushago sasa maisha ni tamu. Hata ushago maisha ni tamu sana.
But ushago pia unajua vitu zimeendaenda huko. As in unaweza pata spaghetti kwa nini?
Sasa hivi utapata. Lakini regardless bado kuna ka aspect ka ushago.
Utapata.
Unaona? Juu ushago naye shida inakuwaga moja. Pesa hauna lakini lishe uko nayo. Umeshiba lakini kushiba ni ndi lakini pesa
Umeshiba Alafu time mnakuwa nayo siku inakuwa ingine mrefu mzee.
Kutoka shamba saa 6.
Juu unajua saa 8 mkishatoka shamba.
Sana sana kukaa chini na githeri muume kwanza, mkimaliza tena ukule miwa bado saa 10 haijafika hata.
Na kulikuwa na hii nini yenye inaitwa ngoja mato. Ile yenye wanapika ugali na nini na waru.
Mzee. Na waru. Mimi kuna chakula saizi siwezi kula. Yes, this very wrong coming from a medic. Very wrong. Lakini mimi kwa siwezi kula number 1.
Githeri.
Sasa githeri inaweza uma. Githeri inaweza uma na oil na avocado. Lakini goja mato sai hiyo uongo. Kama nikiwa mdogo kukula tu ilikuwa ile ya lishe ama unaona nikule nikiwa mtu mzima. Number 2 najua ni healthy. Ugali number 2 siumi. Ugali number 2 siumi. Wewe kuwa tu ni sawa, it's healthy, usikwambie usikule.
Nasema imenyamaza aje.
Ugali number 2 nayo imenyamaza aje. Alafu kwanza ilale. Ikiwa moto na nyama sawa.
Iko sawa.
Wache ilale maana inanyamaza.
Ilale imenyamaza.
Na inakauka tu unaweza kuona mtu na kama mawe. Number 3 nimekuambia hiyo goja mato. Alafu kuniambia Ndufia.
Ugali number 2.
Ah.
Wewe kunywa healthy ni mzuri. Mimi sisemi usikunywe, it's very healthy.
Hadi mimi haiwezi pita hapa, tusidanganyane.
But nasema sasa mimi on my part.
Hata mimi hiyo haiwezi pita hapa.
Ndufia. Ah, tawe. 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 Tawe, tawe.
Let's continue living healthy lakini
You continue living healthy because unajua kitu funny ni aje? Tumeada hii clip tulipost Boteka. In Kenya, life expectancy ni around 60, 55 to 60. Watu wengi wanaondokeanga hii age. It's more likely diet itakuwa Kenya kuliko hizo shida zingine kama RTA, hizi CA, nini ingine na inatoanga watu sana. Yaani kuna vitu mingi sana zitakutoa before hata kisukari kutoe. There are very very many illness.
Vitu mingi sana ati before ati diet.
Unaona? Before nianze kufikiria that, mi buda yangu akiondokea hapa ameuma tu kila kitu vizuri tu. Mi nita enjoy life. That's what I'm saying. Mi nita enjoy life. It's good to be healthy. It's good to stay healthy. Lakini mimi ndufia sikunywi. Namba 2 sikuli.
Vitu tu ni kufanya na ilikuwa inaitwa moderation.
Si ndio?
Kila kitu ni kufanya na moderation na jamani.
Enjoy life bwana. Mimi sisemi ati uende ukuwe reckless, lakini kama unataka ku lose weight ni sawa. Mimi niko tu sawa na weight yangu. Unaona? Ama wewe umesemaje?
Nini kama una enjoy life msee. Yaani unajua unakufa na vitu zingine za kijinga man.
Kitu kama si tamu, si tamu. Unaweza teleza hata kwa bafu ukioga.
Ugongwe hapa man.
Udedi.
Ni hivyo tu na
Na umeacha sukari tu supermarket ukisema siwezi kunywa. Oh, it's very wrong coming from medic, lakini enjoy your life.
Enjoy life.
Wacha kunini, don't do overdo. Unapata mtu amejifungia.
Ni moderation.
Sasa kianikasirisha sasa hata ni it's okay to be healthy. But pia usikazie watoto wako. Let them enjoy. Si mtoto wako hajawahi kunywa yogurt si healthy. Unaenda unatengeneza yogurt yako inakaa mizengwe huko kwa nyumba. Umeona watu hao? Watoto wako wanakunywa ndufia. Kila siku ni kienyeji na managu na ugali namba 2 na saga.
Na saga.
Unasahau hizo vitu unapikia watoto pia they are not healthy as you think. Zimepikwa madawa.
Alafu pia unajua pia unatumia mafuta ya duka. Si ati iko healthy.
Siku hizi watu wanatumia paka ghee.
Yeah.
Unatumia paka hiyo ghee, lakini managu unapika imepigwa dawa shamba. Wacha ukazie watoto, let them enjoy. Wakule nyama, wakule kama ni fruit juice anunue mara moja moja, nunulie ya afya, sikia watoto wengine wasikiaga aje.
Naona kama tutafungia hapo.
Ndafunga, nimechemuka hata aje nifunge.
Na hasira, na hasira.
Nimefunga, tufunge hata man.
Kindly continue subscribing. Na uendelee kutufollow Madaktali tu hapo TikTok.
Madaktali TikTok na YouTube ni Madaktali. Ta interface tuliona kwanza tuwachenjie kidogo. Others
Mtatuambia kwa feedback, yani kama mmefurahia.
Wamefurahia. Others brasta brasta.
Yeah, adios muchachos.
Ala.